Ameuelezea sana katika kitabu chake At-Tibyan fi adabi hamalati al-Quran. Sehemu kama hiyo unasema Allahu Rabbul Alamin, Mungu ndo atakayeleta. Yani kama vile swali rudisha kwa Mungu, kama ile alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, unasema bala wa ana ala dhalika minashahidin. Na hii unaipiga hata kama kwenye swala hata kama kwenye swala ile amma bi ni'mati rabbika fahadith, alhamdulillah, hivyo wa hakadha. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, kuna neema gani nyinyi majini na binadamu viumbe mnakadhibisha kwamba hazitoki kwa Mungu? Hakuna. Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukadhibu falakal hamd, unasema hivyo. Wailu yawmaidhin lilmukadhibin, na wewe unasema wailun li ahli an-nar, a'udhu billahi minan nar. Kiadabu ukisoma Qur'an. Sasa hapo faman yatikum bima'in ma'in, akatokea mmoja huko, si wanajua Kiarabu, akasema taati lana alfausu walmaawilu, jeuri. Mtume alipoisoma mmoja akasema hivi, taati lana alfausu walmaawilu, si mashoka tunayo na machepe, tutachimba mashoka na machepe yatatuletea maji. Jeuri. Riwaya inasema faamia wa dhahaba basaruhu, hapo hapo maji yake yale yakenda chini na akawa kipofu hapo hapo mubashara. Aliposema neno hilo, faamia wa dhahaba basaruhu, akawa pofu kwa sababu jeuri, jeuri ya makusudi. Wa inna ala dhahabin bihi laqadirun. Tunapata vitu vingi sana hapo katika hii aya, vingi mno sana sana. Kwanza neema tuitumie vizuri. Mungu akikupa neema shukuru, itumie vizuri. Tangu tulipotoka kule ni neema tupu, mpaka hapa ni neema. Hilo moja, neema. Na neema maana yake wewe umepewa, umekirimiwa. Neema sio uwe na vitu vikubwa, na wala sio ulazimishe na wewe uwe na maprado na maghorofa. Umeumbwa, una umri mpaka sasa hivi una miaka 20, 30, 40. Neema hiyo pia neema.